Mimi katika uzoefu wangu wa miaka yote hii nikikaa nikiangalia tu setup hii, watu waliopo hapa na tukijiuliza ni watu wangapi duniani ukiachilia mbali hapa Tanzania na Afrika wanafuatilia tukio hilo, unapata jibu la kwanza ni kubwa sana. Na nikwambie ni tu wote tunafahamu katika biashara yoyote ile hakuna kazi kama kujenga brand, kuisimamisha, kuiweka kwenye position yake, alafu kuilinda. Kwanza uijenge ipate tija, alafu uilinde ijiendeshe kwa muda mrefu. Sina haja kuongea maneno mengi sana. Wote tunafahamu bila kutoa mfano wa klabu nyingine au kuzungumzia soka letu kwa ujumla. Hata Engineer Hersi alipoanza kuzungumza hapa anasema yeye mara ya kwanza katika kuingizwa ndani ilikuwa mwaka 2020 kwenye ile Harambee, ndipo Gharib akamwomba ampe nafasi. Pale Yanga haikuwa brand yule unayoiona leo hii hapa.
Ndio.
Leo Yanga ni brand kubwa, si tu Tanzania, si tu Afrika. Na reflection ya kwanza unaiona katika muda mchache tunamuona Hersi anaibukia ASA na sasa anaibukia FIFA. Tutazungumza yote utake usitake, ni kile ambacho ni kutokana na reflection ambayo Yanga imeweka kwenye ulimwengu wa soka kama brand, kama bidhaa au kama chapa. Na sisi ambao tuko katika hizi industry zetu hizi tunafahamu jinsi gani ilivyokuwa kazi ngumu kujenga brand iheshimike, ikubalike, alafu ianze kupendwa, si tu ipendwe kwa mazoea, ipendwe hata na wale wengine ambao hawataka hata kuipenda, hata watu wengine ambao tunasema the emerging markets, hata wale watoto wadogo na watu wengine wanaibukia sasa hivi. Leo hii tukiwa tunaangalia kwenye mashindano mbalimbali, kwenye shughuli mbalimbali za klabu ya Yanga, ni taswira ambayo sisi watu wazima wa miaka ya nyuma hatujawahi kuiona. Utaona kuna kila aina ya watu kwa umri tofauti, jinsia tofauti, matabaka tofauti, yani wote wanafurahia, wa kike, wa kiume, wa mama, wa kila aina, utaona wako katika harakati za kuifurahia Yanga. Hii maana yake hii brand imekuwa, brand inaheshimika na brand sasa imesimama. Actually mimi nilikuwa natamani hata kabla sijazungumza haya, maana nimemsikiza Hersi kwa makini, lakini hata kuna kimoja angalau nitamani akiseme, kwa sababu amezungumzia ile plan wamepewa, wamefanya nini, yale yote mambo ukiyamsikiliza kwa makini yalikuwa yanalenga kuleta kujenga klabu fulani inayofanya vizuri kwenye mashindano ipate heshima na vitu kama hivyo kwa kuwini makombe. Nilimuuliza swali moja hapa akaniambia, vision yetu sisi kubwa ni makombe tu bwana. Lakini nilikuwa natamani hata wakati nazungumza Hersi angalau angegusia kidogo ni walifanyaje katika mbinu za kibiashara madhubuti kabisa kuisimamisha hii chapa hapa iliposimama na kuwa na heshima hii. Leo hii amezungumzia kuhusiana na Harambee. Kabla ya Harambee tulikuwa tunasema bakuli linapita, lakini kabla ya bakuli zilikuwa zinapigwa ngumi klabuni. Mikutano imekuwa iko na FFU kuliko hata wanachama wanaohudhuria mikutano. Kesi mahakamani zilikuwa haziishi. Makomando wamechukua timu, wachezaji hawataki kuja. Timu inashindwa kuanza kuingia kambini kwa sababu hawana fedha za kuingia kambini. Lakini si hayo tu, katikati ya mashindano timu inapoteana. Yaani mambo yalikuwa ni mengi ya kila namna. Mambo kama yale kuyaondoa katika muda mfupi namna hii. Maana mambo kama yale ndio hata kama siku moja hayawezi kuifanya chapa ikaonekana kama ni bidhaa inayofaa kibiashara yenye heshima na hadhi kamwe. Lakini Engineer Hersi ameongea vitu vingi hapa. Na mimi niseme tu kimoja, hakika niseme hii heshima kubwa aliyoipata ni kwa sababu chapa imeonekana. Achilia mbali makombe, Yanga imeshinda makombe miaka mingi kabla ya miaka minne hii. Na amefanya vizuri sana miaka hiyo kabla ya miaka minne hii. Lakini chapa kama chapa imesimamaje? Katika unapozungumzia position yake katika ulimwengu wa soka wa dunia nzima, wala sio Afrika na Tanzania. Utaiona Yanga, ndio maana Hersi yuko FIFA. Hiki ni kielelezo tosha tu. Kwa hiyo hata kabla tujazungumza mazungumzo haya bwana Hersi, nitashukuru sana kidogo tupitishe kidogo kwenye eneo. Lakini la pili Hersi, leo ukitazama Yanga kweli kuna wengine watasema, lakini hata wengine bado, na niwe mkweli, mimi nilipotoka huko. Wengi mnanijua mimi niko huko kwingine, lakini kiukweli nikisimama leo nikitazama Yanga, ile hali ya uhasimu sioni, nasikia raha, nasikia furaha, najivunia. Achilia mbali mimi ni Simba kindakindaki, wala simumunye maneno hapa. Na ninajulikana. Rafiki zangu wa Simba wananijua mimi Simba mpaka ndani nishakuwepo nao. Nishasafiri sana Simba mimi ndani na nje. Lakini leo nikiitazama Yanga as a brand, nikili kusema sidhani hata sio kwa ubaya kabisa, sioni kama kuna brand nzuri katika eneo la soka Tanzania kama hapo, kwa sababu sasa unazungumzia timu ambayo inatumia billions kusajili, timu ambayo inaweza kutumia dola 300,000 kusajili mchezaji mpaka dola 400,000, Afrika muuza dola mpaka milioni 1 ikiamua. That is a super brand
Kwa hiyo thamani imepanda kwa asilimia
kwa kiasi kikubwa, kwa asilimia kubwa sana. Siwezi kuikadiria, lakini itosha kusema kwamba brand ya Yanga leo hii tumekaa hapa tunamzungumzia Hersi, brand ya Yanga inaonekana FIFA, si tu Afrika na Tanzania kwa ujumla.
bali inaonekana FIFA, na ndio maana Hersi yuko hapa, tuko naye hapa tunazungumzia habari hizo.
Asante sana. Jamani tumpigie makofi.